Na ndio Paulo akiwa katika roho alisema ya kwamba kuna watu wanasema wameokoka, lakini wamekataa imani kwa sababu hawasaidii walio wa kwao. Akasema mtu yoyote hasaidii watu wa kwao ni mubaya kuliko kafiri. Tunaenda kwetu ndio tuweze kutoka bila kuzuiliwa. Na wale watu ambao wanapinga wewe katika imani, wakitoka kwa family wako na ushungu kuliko watu wale wa neighbors. Kama unapingwa na damu yako, maana wadugu na wadada, hii watu unaona hapa wakikaripia watu, kukaripia wakiwaambia, kukaripia ni kukemea. Wewe nyamaseni, mnasumbua Yesu. Mnasema kelele, kelele hii ni ya nini? Brethren, kuna wakati hiyo kelele inatokanga kwa family members. Hiyo ndio inaitwa my blood is fighting me, damu yangu inanipiga. Na wadugu na wadada, afadhali upigwe na Nairobi mzima na usipigwe na family members, especially wale mumezaliwa nao wakiwa kakudi. Wanakupiga mpaka unasikia hakuna haja ya kuwa life. Suicide nyingi zinafanyika Kenya, watu kujitia kitanzi. Si kuna tajwa mzazi? Hamusikiangi kuna tajwa mzazi? Ukisikia vijana wamejiua, sio likely walikosania shule, likely ni kwamba there is a parent involved. Angalia suicide zote umesikia hivi karibuni, uone kuna mzazi amehusika. Unaona mtu atataja baba yangu, mama yangu, hawanipendi, walisema. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba huyu kijana ijapokuwa ameenda secondary akafanywa monolization na wengine, akashogoana na wengine, pengine akaenda akashekelewa, akapitia kwenye jaribu nyingi za peers, yani peers ni age mates, lakini hakujiua mpaka damu ile ilimleta duniani imwelekee, imwambie wewe ni bure, mpaka ile damu ilikuzaa ikuelekea, ikuambia hautaolewa na huyo. Hapo ndipo watoto huwa wanajitia kitanzi. The battle of blood exceeds any other battle in the world. Na ndio unaona wakati Yesu alitokea kwa huduma akiwa na miaka 12, I think alikuwa ametokea mapema. Wale walimrudisha nyuma ni nani? Ni mama yake na baba yake Joseph. Wakamuuliza, uko wapi? Akasema, hamkujua nitakuwa katika nyumba ya baba. Hii inatuonyesha kwamba hata Yesu mwenyewe akajua akikosa kutuliza hii damu yake arudi wasikizane, ministry yake itakuwa na interference. Ninaomba watu wale wote mnapigwa na damu, sasa hiyo vita ianze kuzimwa katika jina la Yesu. Ninaamini nimesimama kwa madhabahu ya Mungu, na kwa madhabahu ya Mungu ndio kuko na nguvu na uwezo wote. Vita za damu tumeanza kuzizima katika jina la Yesu. Nani kwa Biblia alipigwa na damu? Angalia kwa Biblia utaona watu wengi ambao they were attacked by their own blood. Imagine mtu ambaye alikunyonyesha akisema hukuangi na akili. Noe wajira vitu ndari hakiri. Hiyo ikisema na Harrison Ng'ang'a unaweza kusema achana na Harrison Ng'ang'a. Lakini ikisema na mama aliyekunyonyesha ya kwamba hukuangi na hisi, unaona ukisaidika? Haya, kama wewe ni msichana na uko hapa kwa kanisa na your mom alisema ya kwamba wewe hauwezi kuolewa na mtu, sasa wewe utaolewa na nani? Wewe labda kipofu kitakuoa ama mjinga. Sasa uko Nairobi na umesoma mpaka university, lakini umekosa mtu wa kukuoa kwa sababu you are battling with your blood. Na wadugu na wadada, wacha niwaambie, ni vizuri kushugusa kama hii vita uko naye ya kukuzuia mali, pesa, utajiri, ufanisi, uchunguze kama hii vita ni wewe umekosea ama ni your blood inakupiga. Are you being fought by your blood or is it a mistake on your life? Uliza jirani yako, una suspect ni damu yako inakupiga ndio umefilisika? Kuna kijana ameenda Marekani alafu akarudishiwa kiwanja cha ndege cha New York. Ni kitu cha kuaibisha sana. Umeaga watu hapa, umewambia nimeenda Marekani, I want to tell you when I come back, I'll come back with dollars. Where?
Alafu umefika New York, kuona tu New York hata hauoni nchi inakaa vipi. Unaambiwa back to Kenya. Una escortiwa na polisi na unangojewa na polisi hapa Jomo Kenyatta. Mpaka polisi wanakuambia pole, umerudishwa, pole. Kuna kitu umefanya? Pole. Sasa kijana alirudishwa mpaka hapa Jomo Kenyatta. Akarudishwa, akaenda akajifisha hapa Nairobi. Si mnajua mtu akirudi anajifishanga Nairobi ama hamuelewi? Sasa kama umefanya fundraising na kanisani tulikuombea hapa mbele na umerudishwa, ilitoka wehithe. Lazima ujifishe isiria mahali pengine. At least watu waone ni kama ulienda na umeru. Sasa akarudi akaenda kujifisha kijiji. Wakati aniko yake alimuona, alimwambia, nani wewe, hauna aibu, unaenda enda Amerika, ulikuwa unafikiria tutakubali uende? Damu yake wakamwambia, unaona hii kiatu yako, nilisema niibiwe kiatu yako kwa luggage yako. Na kweli wakati alifungua luggage alikuta iko na kiatu kimoja, kimoja kilibaki kijiji, aliibiwa kikachomolewa na kijana very sharp sharp. Akapelekea niko yake akasema, unaona hii kiatu yake, atarudia kutoka Amerika. Sasa wakati alifika New York, alirudi kijiji kwa sababu ya kiatu. Sasa nikuulize, inawezekana kuna watu wanakuita kijiji na wewe umejikakamua hapa kujikakamua. Atakuja tu kulima hapa. Hii majani atakuja kukata. Na wewe sasa unasema Lord open doors. Tafadhali ile mlango imefunguliwa ni ya kushuna majani. Isipokuwa urudi huko ufunge hiyo mlango na uambie hakuna mshunaji wa majani hapa. Hakuna mkulima hapa wa pareto. Sasa uliza jirani, could there be a voice calling you at home? Sasa hapa unasema haleluya, mimi naomba nifunguliwe mlango niende Europa. Kama hawa ninaona wameweka passport hapa wanataka kwenda Europe. Swali langu ni hili. Your blood inaweza kuwa nayo inasema opposite. Hapa Kikuyuni, hapa Central, kuna wazazi huwa wanaita msichana kijana. Wale mmetoka hapa mnajua hivyo. Baba yako anakuambia wewe ndiye kihii yangu, na wewe ni msichana, anakuambia wewe ni kijana yake. Utaolewa? Mtu haolewangi, lakini anazaa watoto. Mnapendana na mtu, mkizaa watoto wawili, anaanza kukuambia wewe ni wazimu, enda kabisa, sitaki kukuona, mnawashana. Lakini uko na maneno umeambiwa ya kwamba wewe ni kijana. So hii ni kusema ya kwamba hata kama tumeokoka, tusipuuze maneno ya wale walilete damu yetu hapa duniani. Lazima tujue vile tutakaa na wao na tujue maneno yale vile tutayamaliza nguvu ndio tuendelee. Na hii ni maneno ya watu ambayo wanakuambia nyamaza, nitaolewa, nyamaza, nitafanikiwa, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia wazee wengine kijiji kwetu wanasema wakituona tumekuja nyumbani tumeletea watoto ile mkate kubwa. Unajua ukienda kijiji unanunua mkate ingine ina usongo hapa chini size hii. Kwanza hiyo ukienda na bili, watu wanaianza pande moja wanaimalizia pande ile ingine. Alafu unawaambia hiyo ingine ni ya kesho asubuhi. We. Asubuhi unakuta saa 12 watu wameweka vikombe tayari. Mkate ya Nairobi. Nyinyi hamjui inauzangwa wapi mkate iko size hii? Hiyo mkate ndio inatakanga ukienda kijiji. Hiyo inafanya watu wa kijiji wakwambie umee mabawa uende kule unataka. Lazima mtu ajue kutuliza watu wao ndio afanikiwe. Na watu wote ambao tunaona kwa Biblia kuanzia Bwana wetu Yesu Kristo na watu wale wengine, hata kuna mtu aliambia Yesu, ninataka kwenda kuaga watu wetu alafu nikuje. Mtu anaitwa Elisha alisema, tafadhali Elijah, umeniita nikawe mnabii, washa kwanza nifanyie watu wetu pate. Na Elijah alimwambia, mimi nimekuzuilia na nini? Alirudi akachinja ng'ombe 24 akafanya pati, wazee wakiwa wameshiba nyama na ingine wamefugiwa na tukaratasi waende nyumbani. Ndio walimwambia nabii, ukiona watu wa kwenu hakuiti jina yoyote ya heshima, Kuna kitu hujafanya. Wakamwambia nabii, enda utabiri. Nayo ndio aitwe nabii. Alilipa na ng'ombe ngapi? Na nyama hazikuliwi peke yake, zinakuliwangwa na vitu vingine. Ndio alisema prophet. Ndio unaona ukishaguliwa MP, kuna watu werefu sana, wakishaguliwa MP ndio wasifukuzwe kwenye serikali ama kwenye uongozi, wanarudi kwa wanafanya nini? Sherehe. Wanashija. Familia yote inamuita mheshimiwa. Finished. Sasa hata hapa akikuja Nairobi unamwambia wewe si mheshimiwa, yako inakuwa useless, maana damu imesema mheshimiwa. Sasa lazima aitwe mheshimiwa. Mnaonaje? Mmewahi kuwa na mheshimiwa kwa family? Watu wanasikianga vizuri. Mnaulizana kabla lunch haijafika, mheshimiwa amefika? Mnaambiwa askari wake wamefika. Moyo vizuri. Unakaa kaa nasikia gari zake zimeonekana kule ng'ambo zinakuja. Ninaomba muwe na mheshimiwa kwenu. Hii mambo sio ya watu special, sisi zote tupate mheshimiwa. Hata tunataka waheshimiwa hapa kwa kanisa rancha. Haya, ninatabiri tu. Leo ni siku ya kutabiri juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunuliwe kama damu yako inahusika kwenye mkosi ule uko naye today. Na ninaomba mfunuliwe hata usiku mkilala. Na kama wewe huwa unaota usiku, unaona kwenu nyumbani kule kijiji, ama unaona kule mlikuwa mnakaa na mama yako na baba yako zamani, pengine kwenye nyumba ya Kajo, nyumba ya nini hapa mjini zamani, na mlihama, wewe kuna damu inasema shut up. Mkutano wakawakaripia, wakawaambia nyamaza. Ukiwa unaambiwa shut up, na sisi tunasema ya kwamba that voice must end today in Jesus name. Tafadhali inua mkono useme, kama kuna sauti inaniambia nyamaza na imetoka kwa damu yangu, leo nimepokea hekima. Hiyo hiyo sauti itaniambia ongea. Mimi nilikuwa ninaambiwa na close relatives wananisheka ati nikuite pastor. Mimi siwezi. Mpaka siku ile nilitengeneza ceremony, nikawaita wote wakakula nyama, nikanunua ile ng'ombe kubwa. Mzee akanikopea, akakopa ng'ombe kubwa hapo kwa jirani, tukaishija, watu wote wakakula nyama na zingine wakapeleka nyumbani. Sasa wakikunywa supu, wazee wale walikuwa wamesema wanashindwa, ati mdomo yao inashindwa kuform pastor. Ndio alisema pastor, pastor, kuja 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 kuja. Midomo yao ilisema pastor, lakini ni baada ya ng'ombe ya jirani kukula. Na jirani naye alikuwa anazunguka hapo tu, ninamuuliza hawezi kukula? Ananiambia nangojea pesa za ng'ombe. Mpaka unapewa nyama ya kukaanga hapo, na vile nyama ya kukaanga ya kijiji inakuanga very tasteful, lakini unasikia kama imechemshwa kwa sababu mwenye ng'ombe ako pale amengojea 4,000 ya ng'ombe. Ilikuwa inatoka 4,000 siku hizo zamani. Ninaomba Mungu akutengenezee njia. Ninajua Mungu atatengeneza njia maishani mwako, ili jamii na watu wa damu yako akwambie go, enda. Okay, kuna watu wanasema mtu akiokoka hawezi kufungwa na jamii. Wacha nikuambie, tuwe practical. Ongea na hii watu watakwambia vile jamii imewafunga. Kuna watu wana imagine ya kwamba kama wao hawajafungwa watu wote wamefunguliwa. Hapana. Hii jamii naongea juu yake ndio ilikupatia hii jina lako. Ni kweli ama si kweli? Jina lako ulipewa na damu yako. Wewe ukiwa mdogo ulizaliwa na jamii yako na jamii yako ikakubeba. So they have power over you because they stayed with you for about 12 years non-stop. Kule mumefungwa na damu yenu, mfunguliwe katika jina la Yesu. Na inasema ya kwamba kama damu yako ndio imezuilia uolewe, ikufungue katika jina la Yesu. Kama damu yako ndio imekunyima mali na utajiri na dhahabu, ikufungue katika jina la Yesu. Kama damu yako ndio imezuilia ujulikane na ufanikiwe, ikuashirie katika jina la Yesu, jina lililokuwa ya majina yote.
Sasa tumeamuru ile voice inasema nyamaza, iseme ongea. Wale wadada ambao unaenda kupata kazi kubwa, baba yako anasema anasurura tu Nairobi, atasurura atukute hapa. Hiyo sauti tunataka kunyamasisha katika jina la Yesu. Ile sauti inaongea ikiwa nyumbani, inasema ya kwamba hakuna mahali unakwenda, please go, go, go in the name of Jesus, go in the name of Jesus. Na kama kuna sauti iko kwa familia yenu inakuita malaya, tumeinyamasisha ikuita mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Kama kuna sauti ya nyumbani inakuita mwizi, inyamasishwe katika jina la Yesu. Kama kuna sauti ya nyumbani inakuita murogi, tunasema inyamaze katika jina la Yesu. Nataka kuona kwa mikono, ni wangapi wana suspect kuna sauti inasema wanyamaze imetoka family? La, karibu nyote. Mimi tu ndio, mimi sina sauti saa hii, lakini nilikuwa na sauti nyingi. Ng'ang'ano kamengere no karehunjithia na haria. Kamengere ilikuwa ni mimi. Ati kalikuwa kanaulizwa kama kanaendelea kuhubiri na pale. Hiyo sauti ikitoka nyumbani ni very powerful. Nikikuja kuhubiri watu wananiambia hawashiki. Hata kuna mtu aliniambia, nilikuangalia Sunday nikaona ufungue biashara. Uacha kujifanya umeitwa na haujaitwa. Mimi. Naye kuna sauti ilikuwa inasema hivyo. Na ndio Paulo akiwa katika roho alisema, Bwana Yesu asifiwe, kwenye 1 Timothy chapter 5 alisema ya kwamba kuna watu wanasema wameokoka lakini wamekataa imani kwa sababu hawasaidii walio wa kwao. Akasema mtu yoyote hasaidii watu wa kwao ni mubaya kuliko kafiri. Tunaenda kwetu ndio tuweze kutoka bila kuzuiliwa. Wakikuyu wanasemanga wega umaga nako na njũgũma njega. Yes, hiyo ni kusema wale hawasikii Kikuyu, ni kusema ya kwamba ukiona mtu iko na grace, angalia kwao kule ametoka. Ukiona fimbo mzuri, angalia mahali iling'olewa. Hiyo ni methali sasa kuongea juu ya fimbo na kuongea juu ya grace. Hizo ni methali za kusema ukiona mwanadamu anafunguliwa jiwa, kwao amefunguliwa. Sasa tutafanyaje kwetu tufunguliwe, especially kama umetoka kwa polygamist family? Family iko na wanawake wawili ambaye hawapendani na kuambia wanafungana. Na by the way, unaweza kuwa na wewe ndiye unaambia mtu anyamaze. Ati aliajiriwa kazi gani? Ati ameajiriwa kazi ya ile hoteli kubwa Nairobi. Wacha akakae, atakuja hapa tu. Huyo ni family member amesema hivyo. Family member anasema, hey, okay, ati apate degree university. Anafikiria kuna mahali itatutisha hiyo, na ni damu yako inasema hivyo. Kwanza ni your brother akivaa ile koti kubwa na gumboot, lakini unajue ni damu yenu inatembea ndani yake. Anaongea hivyo. Huyo jamaa anafuta kila iko hivi, amefunga jicho moja. Hata kama unasema I don't care, he is a non-believer, lakini damu ni yenu. Ninaomba you do something about the negative voices that are coming from home. Amen.